Kwenye maisha hauhitaji nguvu sana, unahitaji kujitambua wewe ni nani na umezaliwa kufanya nini kwenye hii dunia, kwenye hii sayari wewe upo kufanya nini? Ukishajua, amini kwamba kila kitu kitakuwa kipo sawa. Hakuna kitu ambacho utaona kinafeli kwa sababu tayari unajua password yako. Password yako ipo kwenye siku uliozaliwa, mwezi uliozaliwa na mwaka uliozaliwa. Password yako ya maisha ipo kwenye jina lako ulilopewa kipindi unazaliwa. Sasa unajua jina lako lina namba ngapi? Au unajua herufi ya mwanzo ya jina lako ni namba ngapi? Unajua jina lako lote zima lile lina vibration namba ngapi? Unajua wewe namba yako ya kuzaliwa, yaani tarehe, mwezi na mwaka ni namba ngapi inayokuongoza wewe? Sasa hizo ndio password zako, na kila namba ina maana yake, na kuna herufi, achana herufi, mlisoma herufi A, B, Z mpaka wapi, lakini hizo ni namba, watu hawajui A mpaka Z ni namba. Sasa je, hizo namba zinakusaidia au unaishia tu kuzisoma darasani? Darasa la kwanza A, B, C, D, E, F, G, basi inaishia hapo. Namba ni maisha yako ya kila siku ambayo kila siku upo nayo. Sawa eh? Sasa nataka nikupe darasa dogo hapa. Nikupe darasa dogo hapa. Kama nilivyosema kwamba kuna namba 1 mpaka 9. Achana na namba ambazo umesoma sio 1 mpaka 10, 20, 30 mpaka 100, 1000. Namba ziko 9 tu. Ndio maana unakaa tumboni miezi 9. Namba ziko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mwisho. Namba ya kwanza ni 1, ya mwisho ni 9. 0 ni chanzo. Ndio maana dunia yenyewe ipo kwenye mzunguko, ni duara, ni chanzo. Ndio maana sehemu zote za siri unazozijua ambazo zinaitwa nyeti ni sifuri, zipo katika umbo la duara. Sifuri ni chanzo. Sawa. Sifuri ni nini? Ni chanzo. Sasa nataka nikupe namba 1 mpaka namba 9, lakini nataka nikupe herufi zote A mpaka Z katika namba, yaani zote naziweka kwenye makundi, alafu nitaenda kukuambia kila herufi na maana yake. Sawa, zote A mpaka Z, lakini kwa sasa nakupa namba 1 mpaka 9 katika herufi ambapo nitaziweka katika makundi. Sawa, tuna namba 1. Tuna namba 1 ambayo hii inakusanya herufi 3. Namba 1 au namba 1 inakusanya herufi 3 ambapo kuna A, kuna J, kuna S. Hizi zote tunaziweka kwenye namba 1. Sawa, hizi zote tunaziweka kwenye namba 1. Ambapo hapo kwenye namba 1 tunapata uongozi, ubunifu, kujitegemea, kiburi, ukaidi, biashara, uongozi na siasa. Kwenye namba 1 ambayo hapa tuna herufi AJS. Namba 2 ni BKT, ambapo hapo tunaweka ushirikiano, diplomasia, kusitasita, hisia nyingi, ushauri, huduma, mahusiano. Sawa. Tuna namba 3 ambayo hii inawekwa kwenye makundi ni CLU, ambapo hapa tuna mawasiliano, ubunifu, kutawanyika, sanaa, muziki, media.
Sawa. Tuna namba 5 ambayo hii tunaweka kwenye makundi herufi ni E, N na W, ambayo hii inahusisha uhuru, biashara, safari, kukosa utulivu, mauzo, biashara, usafiri. Tuna namba 6. Namba 6 ambayo ni FOX au Fox, inajumlisha hizo herufi ambayo ni FOX, ambayo hapa inamaanisha upendo, huduma, familia, kujitoa, sawa. Kujitoa kupita kiasi, elimu, afya, malezi. Hii ni namba 6. Okay. Namba 7 hii inabeba herufi G, P na Y. Utafiti, hekima, kiroho, upweke, teknolojia, utafiti, elimu. Tuna namba 8 ambayo hii namba 8 inabeba herufi H, Q na Z ambayo hii inamaanisha mamlaka, pesa, mafanikio, kutawala, kupita kiasi, biashara kubwa, fedha. Tuna namba 9 ambayo hii inabeba herufi I na R ambayo hii inamaanisha huruma, utu, ushawishi, sawa, hisia nyingi, uongozi wa jamii, sanaa. Sasa twende kwenye maana ya kila herufi kuanzia A mpaka